Chakula mezani huanzia shambani. Serikali imewekeza kwenye mbolea, teknolojia, skimu za umwagiliaji na soko la uhakika kwa wakulima. Kilimo kimegeuka kuwa biashara. Tunaona ushindi wa jembe la mkono kuhamia kwenye trekta. Hii ni Tanzania inayolima kwa maarifa. Katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025, serikali ya awamu ya sita imefanya mageuzi makubwa katika sekta ya kilimo, sekta ambayo ni uti wa mgongo kwa uchumi wa Tanzania kwa kuchangia zaidi ya asilimia 26.2 ya pato la taifa na kuajiri zaidi ya asilimia 65 ya nguvu kazi. Kupitia ongezeko la bajeti ya Wizara ya Kilimo kutoka shilingi bilioni 294 mwaka 2021-22 hadi trilioni 1.24 mwaka 2024-25.
Ndugu zangu, nilielekeza pia mwaka jana kufanya majaribio ya kutoa ruzuku za pembejeo kwa wakulima. Mazao tuliyokuwa tukisema ni ya biashara na mazao ambayo tumesema haya tunalima ya chakula, sasa yote ni mazao ya biashara. Watanzania hatukuwaza hata siku moja mchele wetu tutaukuta kwenye shelf za supermarket za wapi? Za Ulaya. Parachichi zetu tutazikuta kule. Nyama ya Tanzania inatakiwa kote. Kwa kila kitu kinachozalishwa sasa hivi Tanzania ni zao la biashara. Kwa hatuna budi kubadilisha mwelekeo wa sekta ya kilimo. Na hiyo ndio maana ya ile ajenda 1030.
Uzalishaji wa mazao ya chakula umeongezeka kutoka tani milioni 17.1 mwaka 2021 hadi tani milioni 22.8 mwaka 2024, hivyo kuifanya nchi kufikia utoshelevu wa chakula kwa asilimia 128 ikilinganishwa na utoshelevu wa asilimia 125 mwaka 2021. Upatikanaji wa mbolea umeboreshwa kwa kuongeza kiasi kutoka tani 678,017 mwaka 2021 hadi tani 1,213,729 mwaka 2025, huku ruzuku ya shilingi bilioni 300 ikitolewa. Katika kuhakikisha upatikanaji wa sukari nchini, serikali imesimamia ujenzi na upanuzi wa viwanda vya sukari kama Bagamoyo, Mkulazi, Mtibwa na Kilombero, hivyo kuongeza uzalishaji wa sukari kutoka tani 311,358 mwaka 2020 hadi tani 392,724 mwaka 2024. Katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita, ushirika pia umeimarishwa kwa kuanzisha Benki ya Taifa ya Ushirika kwa mtaji wa shilingi bilioni 58. Kuanzishwa kwa benki hiyo kutawezesha vyama vya ushirika kufanya biashara, kupata mikopo yenye riba nafuu, kujiendesha kibiashara na kuwalinda wanaushirika wakiwemo wakulima kutokana na taasisi za fedha zinazotoa mikopo yenye riba kubwa. Kwa ujumla, mageuzi haya katika sekta ya kilimo yameimarisha usalama wa chakula, kuongeza ajira, kukuza uchumi wa viwanda na kuboresha maisha ya Watanzania.